Mimi mambo yote niambie, ukiniambia toa sadaka nitatoa, ukiniambia swali nitaswali, ukiniambia funga nitafunga, ukiniambia nenda huku, basi mambo yote ya kheri wewe niambie, lakini ila hili usiniambie, hili mimi nalipenda. Kwa hiyo yeye ameamua kufa na hilo, ni alhubbu. Hakuna kitu kilichompelekea katika ile isipokuwa alhubbu. Alhubbu da'un udhalun la dawaa lahu yaharu fihi alatibba'u almahariru qad kuntu ahsabu alashiqina ghalaw fi wasfihi fa idha bilqaumi taqsiru. Mmoja katika wenye kupenda anasema kupenda ni magonjwa, ni gonjwa sugu ambalo halina dawa. Mapenzi ni gonjwa sugu ambalo halina dawa. Wametopewa katika ugonjwa huo matabibu walio mabingwa kabisa, hawezi kutibu alhub. Qad kuntu ahsabu alashiqin qad ghalaw, sasa mimi nilikuwa nadhani wale wenye mapenzi wamevuka mpaka, fi wasfi, katika kuyasifu mapenzi. Fa idha bilqaumi taqsir, kumbe jamaa wamefanya upungufu katika kuyasifia mapenzi. Mapenzi ni zaidi ya vile wanavyosema wao. Sio mapenzi ya mapenzi kuwapenda wanawake tu au wanawake kuwapenda wanaume, la, mapenzi juu ya vitu au juu ya watu. Mtu akakipenda kitu humwambii kitu kwamba bila hili mimi siwezi. Sasa ni ugonjwa huu ukimsibu mtu akawa mapenzi yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya hicho kitu au kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya hao watu au kwa ajili ya mtu huyo, basi huyo atakuwa yuko katika tabu. Na kitabu hiki akikisoma kwa uzuri kabisa atapata dawa ndani yake. Kwa hiyo al-Imam rahimahullah ta'ala qad afrada limualajati marad min akhtar amrad al-qulub bihadha al-kitab, bihadha al-musannaf. Ameweka kwa ajili ya kutibu maradhi miongoni mwa maradhi hatari kabisa ya nyoyo kwa kuandika kitabu hiki.